Bariki sana, jitie nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo Mungu ametupa kutembea na somo la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea Roho Mtakatifu ndiye aliyekabidhiwa kanisa, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya kanisa alijakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alikuwepo kabla kanisa halijakuwepo. Tunamuona Roho wa Mungu akiwa ametulia juu ya maji kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunamuona Roho Mtakatifu akiwa anatumia watumishi mbalimbali kunena habari ya ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna mtu anayeweza kufanya kazi duniani ya Mungu kama ana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ana uwezo wa kuifanya kazi ya Mungu duniani kama hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kufanya kwa ukamilifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kutenda kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu, wengine wanasema Roho Mtakatifu ni upepo, wengine wakamuita Roho Mtakatifu ni njiwa, wengine wakamuita Roho Mtakatifu. Wana majina mengi wanawapa, lakini jamani, Roho Mtakatifu sio njiwa. Roho Mtakatifu sio upepo. Haleluya. Roho Mtakatifu sio moto. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Haleluya, ambaye yuko kila mahali kwa kila wakati. Yaani yeye anaweza sasa hivi yuko Marekani, sasa hivi yuko mbinguni, sasa hivi yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Haleluya. Yeye ndio ambaye anaweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Hebu sema Roho Mtakatifu anakuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Haleluya. Na yeye ndiye aliyekabidhiwa kanisa. Yeye ndio aliyekabidhiwa kanisa. Yaani kanisa lote unaloliona nikimaanisha kanisa la Yesu Kristo kwa maana ya mwili wa Kristo. Yesu alipoondoka alichukua kanisa akalikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mama kanisa, ndiye anayezaa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema umuhimu wa kuzitafakari. Okay. Umuhimu wa kupokea au umuhimu wa mwana wa Mungu kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa mwana wa Mungu kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Waliokuwepo juma ngapi nilifundisha na nafikiri wanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasimamia kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Nakumbuka mwishoni tutakuwa na maombi ya nguvu sana, kwani naomba Mungu akupe neema. Mwishoni tutakuwa na maombi ya nguvu sana. Kitabu hiko cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26, lakini kichwa cha somo kinasema umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwana wa Mungu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na kuna misimu kadhaa ambayo kuna mtu kupokea Roho Mtakatifu, na kuna mtu kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna mtu kutumiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kujazwa Roho Mtakatifu ni swala endelevu, yaani tunajazwa kila wakati, sio siku moja. Kumpokea Roho Mtakatifu ni siku moja, ile kujazwa nguvu zake ni siku zote. Haleluya. Na nitaenda kukuonyesha ni namna gani tunafanya ili tujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni namna gani tunafanya ili tujazwe Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Yohana, karibu usome Yohana ile sura ya 14 mstari ule wa 26.
Yohana 14 kuanzia mstari wa 26.
Ndio.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu.
Hebu sema lakini huyo msaidizi. Wote tuseme lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, Aha, endelea.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ehe, atawafundisha yote Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Ishia mstari tu. Anasema huyo Roho kazi yake atawakumbusha yote, sawa, na atawafundisha yote. Sasa niliwaambia wale waliokuwepo, kwa sababu tulianza hili somo Jumatano, nikasema kazi ya kwanza mtu anapompokea Roho Mtakatifu, kazi ya kwanza anayopata ni kupata msukumo wa kusoma neno la Mungu. Haleluya. Yaani kitu cha kwanza kabisa ambacho unakipokea unapompokea Roho Mtakatifu ni kusukumwa kusoma neno la nani? La Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza kabisa, yani Roho Mtakatifu anapokuja kwako, jambo la kwanza atakupa msukumo wa nini? Wa kulisoma neno la Mungu. Ukitaka kujua una Roho Mtakatifu, angalia usomaji wako wa neno. Kwa sababu hivi Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha kitu ambacho hakipo. Maana Biblia inasema si atawakumbusha yote. Atawakumbusha yapi sasa? Anaweza alikuwa anasema wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3.5. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kuwafundisha kile Yesu alichofanyaje, alichowaambia. Na sasa wewe hapo, ili ukumbushwe, Roho Mungu anakupa neema ya kusoma. Unapata neema ya kulisoma neno ili yeye Roho Mtakatifu aanze kukumbusha sawasawa na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili nilikwambia mtu aliyepokea Roho Mtakatifu, kitu kingine anachokuwa nacho, anakuwa na hofu ya Mungu. Sema hofu ya Mungu. Anakuwa na hofu ya nani? Hofu ya Mungu. Yaani ukitaka kujua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, sio wakati tuko hapa kanisani, ni wakati uko peke yako pale nyumbani, wakati umekaa peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umetulia pale, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayeweka ile hofu, fear of the Lord, hofu ya Mungu wapi? Ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja, mtu aliyempokea Roho Mtakatifu, jambo la kwanza anapewa msukumo ndani yake wa kulisoma neno. Jambo la pili, aliye na Roho Mtakatifu anakuwa na hofu ya Mungu. Sema hofu ya Mungu. Sema hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tafadhali, naomba utulivu. Mtoe nje. Yaani sasa hivi sihitaji kitu chochote kitembee, sasa hivi nahitaji utulivu. Sababu nataka tufundishe ili uelewe. Maana nataka tuende tukaombe baadaye. Haleluya. Na hatuwezi kuomba bila kuelewa. Usio unapenda kuomba bila kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweka hofu ya Mungu. Yaani unakuwa na hofu ya nani? Sasa kwenye ile eneo la hofu ya Mungu kuna mtu ambaye hajaokoka lakini ana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa anakuwa hajaokoka lakini anakuwa na hofu ya Mungu? Roho Mtakatifu hawi kwako saa tu uliyompokea. Kwa sababu wakati Mungu alimuumba mwanadamu alifanya mtu kama mtu anakuwa na roho wa Mungu kabla hajafanyaje? Hajaokoka. Sasa utasema mchungaji kwa namna gani? Okay, ngoja nimsimamishe mtu mmoja hapa. Naomba tukae, naomba kaa kidarasa, kaa kidarasa, sawa eh? Kaa kidarasa, sawa eh? Samahani mzee. Hivi kabla hujaokoka, si ulikuwa na mambo yako unafanya? Ulikuwa unakosea, sio? Si kulikuwa na mahali unataka kufanya kitu unasikia kuna kitu kinakwambia usifanye. Eh?
Ni kweli.
Unasikia hii bwana hii. Au kama ni shughuli zako za dhambi unafanya kama kawaida. Ila kuna mahali ukifika unaanza kusikia nini? Unasikia hofu. Kila yani ukisikia hali yoyote ya hofu ya kukataa mabaya, ujue ni roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali yoyote. Kwa nini sasa mtu yoyote huku duniani, yoyote aliyoko huku duniani ana roho wa Mungu ndani, ila sasa hajapokea roho wa Mungu kwa namna fulani ya sisi tunavyompokea. Okay. Okay. Ngoja nitoe mfano. Ngoja nieleze vizuri, maana kuna wengine wanashangaa. Karibu kae mtumishi.
Hofu ya Mungu inakuwa kwa mtu yoyote, kwa sababu mtu yoyote anaweza akawa na roho ndani ila hajakubali kumfuata. Okay. Wangapi walishawahi kusikia waende kanisani na hawajaokoka? Yaani zamani ulikuwa unakunywa pombe lakini ukasikia uende kanisani na hujaokoka.